Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Rufaa mbili tofauti zimeanza kuunguruma mbele ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza kuhusu hukumu ya kifungo cha miezi 12 aliyopewa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Wakati upande wa Jamhuri umekata rufaa kupinga adhabu hiyo kuwa ndogo kwa mujibu wa sheria, upande wa Zumaridi nao umekata rufaa kupinga adhabu hiyo ukidai haikustahili kutolewa. Rufaa hizo zilizosajiliwa kwa namba 72 ya mwaka 2023 upande wa Zumaridi na namba 32 ya mwaka 2023 iliyowasilishwa na upande wa Jamhuri zimesikilizwa leo Alhamisi ya Julai 27 mbele ya Jaji Cleoface Morris kwa upande zote kutoa hoja zao za rufaa. Akiwasilisha hoja za rufaa kwa upande wa Jamhuri, Wakili wa Serikali Mwandamizi Dorcas Akyoo akisaidiana na Frank Nchanila na Adam Murusuli wameiomba mahakama kumwongezea adhabu Zumaridi na wenzake wanne waliotiwa hatiani kwa madai kuwa adhabu iliyopewa awali ilikuwa ndogo kwa mujibu wa sheria. Pamoja na kuwasilisha hoja za rufaa, Wakili Dorcas ameiambia mahakama kutupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na upande wa Zumaridi akidai notisi ya rufaa ilichelewa kuwasilishwa. Hata hivyo, hoja hiyo imepingwa na upande wa Zumaridi kupitia wakili wake Eric Muta akisema kifungu cha sheria kilichotajwa na upande wa Jamhuri hakitoshi kuifanya rufaa yao kutupwa mahakamani hapo. Kuhusu hoja za rufaa, Wakili Muta ameiambia mahakama kuwa adhabu dhidi ya wateja wake ilikuwa kubwa kulinganisha na makosa yao, hivyo akaiomba mahakama hiyo kutengua hukumu ya awali iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza. Katika hukumu yake ya Januari 25 mwaka huu, katika shauri la jinai namba 10 la mwaka 2022, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Monica Ndyekobora, alimtia hatiani Zumaridi na wenzake wanne na kuwahukumu kifungo cha miezi 12 jela kwa kosa la kuwazuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Jaji Morris ameahirisha shauri hilo hadi Agosti mosi mwaka huu atakapotoa maamuzi, huku akisema iwapo rufaa zote zitakubalika basi zitasikilizwa kwa pamoja. Kutoka katika kituo jumuishi cha kutoa haki kilichopo Ilemela mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.